Sheikh Ramia ni mtu wa Ujiji. Nakumbuka niambia mzee wangu mmoja, walikwenda, yeye alikuwa ni babu yangu, yeye ndio alikuwa kazi kama kijana, walimtia kwenye mtumbwi wakampeleka ziwani kwenye yale maji ya dark blue, halafu wakamtosa, akajua atakufa. Jamaa akaja akafika akamshindilia, akamuibua toka macho namtoka namnaambia akwisha, akamshia mtu akamshia, nenda kafanya kazi. Formula takwa. Kwa hiyo sisi misingi yetu ya kudai wa Tanzania sio mapanga. Tunadai aje? Sisi kwanza tunavumilia, halafu tunafanya takwa, fanya dua. Allah anasemaje? Wa in tasbiru wa tattaqu la yadhurrukum kaidahum shay'a, ikiwa mtavumilia lakini mkafanya takwa, mkafanya dua, yale madhara hayatakukuteni. Kwa uwezo wa Allah leo tumevuka. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie na tuvuke na tuvuke na tuvuke. Mnakumbuka Watanzania walitawaliwa na mkoloni. Sisi tunaambiwa ili upate maendeleo unatakiwa na vitu vinne: watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Wakoloni walipokuja walikuja ni watu, wakawa hawana ardhi, wakaja na siasa na uongozi. Kwa hiyo huku kwetu walikuta kitu kimoja tu, ardhi, lakini vingine vyote ambavyo ndio nyenzo ya utawala walikuja navyo wenyewe. Walikuja na watu, ardhi wakaikuta hapa, wakaja na siasa na uongozi. Wamefika hapa walitukuta sisi tunatakiwa tuondoe mambo matatu: ujinga, maradhi na umaskini. Waliweza kutuondoa ujinga kwa nusunusu, wakatuondoa maradhi kwa nusunusu, wakatupa elimu ya nusunusu. Lakini kumbe safari ya kutoka huko walikotoka ilikuwa ni safari kubwa. Wamekaa wakapata walichopata, wakaondoka. Yaani ni sawasawa mwizi ameingia kwenye nyumba inawaka moto, badala ya kuokoa akaenda kuiba, lakini kaiba katoka nje, wanaambia hapana, pale alipofika pembeni yake ndio kulikuwa kuna sanduku la hela limejaa mpaka juu. Akarudi, arudi, lazima arudi. Lengo la kuingia kwenye moto ilikuwa ni kupata. Sasa kaingia, kachukua TV, katoka, anambia hapana, sanduku la hela umeacha ndani. Lazima arudi, lazima arudi. Ndicho kinachowakuta Waafrika leo. Na kuombeni sana hao majirani zetu mnaosikia shida inayowakuta ni hichi tulicho nacho sisi. Kwa tamaa yangu mimi nilitamani, yaani tukisikia mtu anaandamana, serikali itoe idhini tumpige na tumchome moto. Sisi ni wale raia, wala yenyewe siingilii. Mimi ni Kusafiri safiri, kuna nchi moja nilifika, wanasema hivi, kuna vitu viwili mimi niliona ni sheria za ajabu. Sheria ya kwanza, mwanamke akilia wivu kwa mmewe anafungwa. Yaani unampigia simu mume wako usiku, hapana, kuna sehemu nipo. Kwa nani? Niko kwa fulani, hapo niko kwa fulani. Saa 4 usiku, saa 5, hutakiwi kuuliza, na akirudi mpokee kama mmeo. Kwa nini? Kwa sababu wanaume wengi walikufa vitani, wanawake wengi wakabaki. Kwa maana hiyo sasa, kama unataka wewe peke yako au wenzako wengine itakuwaje? Kwa hiyo sheria yao inasema kabisa, mwanaume akienda kwa mwenzako, hata kama hajamuoa wewe usiulize, kaa kimya tu. Sheria ikanishangaza. Sheria ya pili, ukiingia mjini na yeboyebo, polisi wanakupeleka kituoni, unakula bakora. Uingii mjini na yeboyebo, haitakiwi. Sasa sheria tatu ndio ajabu sasa, kwamba hii sheria ya tatu, ikiwa wananchi wamemsikia mtu anatoa neno la ubaguzi, wamuue, wamchome na moto, polisi watabeba tu. Sasa ni vichekesho. Sisi kibaka akiiba tunapiga, tunachoma moto, lakini kaiba nyumba ngapi? Si nyumba moja tu. Sasa mtu anaanzisha fujo ili kuingiza taifa kwenye janga, halafu tumwachie. Wakati likitokea leo halita nyamaa, halitakaa kimya mpaka walichotaka kuchukua kiisha ardhini. Kwa hiyo kama kitaisha baada ya miaka 100, basi mtaishi kwenye mateso kwa miaka 100. Majirani zetu hapo mnaona kinachowatesa, mpaka watu wanaweka mkataba wa kimataifa, unaweka leo, kesho kutwa wanakianzisha, na hakuna wa kulinyamazisha. Kwa nini? Si mliwapokea? Wanapokuja wenyewe huwaoni, wale wenyewe hutawaona mpaka leo. Hao vijana wanaandamana tu, lakini atakayekuja kuwa rais.